Waziri, umeona ile nini yake kusema kweli.
Na baada ya kuwa aliomba radhi kupitia wewe kwenye simu yangu, ukataka ukanilazimisha niikubali, nikakwambia itakuja nyingine.
Ndio aliyotuomba, alianzia hapa kwenye sports HQ. Wewe ndio
Unaona sasa eh? Matatizo yako ndo hayo.
Lakini ameomba radhi bwana Haji Manara na tumsikie Mchengerwa, hatujamsikia.
Ndio.
Unajua Mchengerwa yuko Birmingham katika michuano ya Jumuiya ya Madola, kwa hatujasikia akisema chochote.
Ambako tuna uhakika wa medali ya pili.
Medali ya pili jana bondia wetu ndio Mbwaduke yule Mbwaduke si ndio
Jana yule tumeingia finali, nusu finali nyingine. Yes. Buduka amemcharaza mtu na kesho Jumamosi anapambana tena nusu finali.
ndio.
Yeah.
Sasa ndio hivyo bwana, lakini Haji si anaruhusiwa, lakini kimsingi anaruhusiwa kuwepo uwanjani kesho pia ama ndio
Kama mshabiki. Yeah, haikatazwi. Haikatazwi, anapaswa kuwepo kiwanjani kama mshabiki.
Na hata kidogo akihamasisha sasa kwenye peji zake na nini, sinaruhusiwa pia hiyo, akihamasisha ya kupitia kurasa zake bwana, wana Yanga.
Lakini sio peji zake. Yeye mwenyewe tu au anaihusisha na club.
Si yeye ni mhamasishaji bwana, amefungiwa lakini anaweza kahamasisha huko.
Watu kwenda bila kuihusisha kwa namna yoyote club. Lakini inaita ukakasi.
Bwana.
Kwa sababu na video nimeiona kuna jezi ya Afrika pale anahamasisha oh, nendeni tu hivi hivi. Kama inaleta sintofahamu kwa sababu usiwe kujishughulisha na shughuli za mpira.
Kivipi yani? Kwa sababu kwani anaenda kazini bwana, aendi kazini ana.
Umefungiwa kujishughulisha na shughuli za mpira zozote za soka nje na ndani. Unafanya kuambia watu njoni huku tuna shughuli kubwa, kesho njoni wote na nyinyi, uone kama
Lakini kupitia kurasa zake zile zinaingiliwa, kurasa zake binafsi zile.
Lakini kama anahamasisha nini sasa?
Bwana wewe tu. Bwana Talib
Kurasa za kwake, lakini anachokihamasisha si za TFF.
ndio. Talib karibu sana bwana.